Visita, sasa unaishi wapi?
Saizi na chill kwa studio.
Studio gani?
It's a place fulani hapo Mirema. Tuna place ya Vida. It's a building yenye kuna place, kuna space ya kushoot video. There's a madam alinipatia chance mazee, place naweza chill hapo hivyo Mirema.
So it's just a room.
Yeah, it's a room but bado ni ka space ya studio yani, but haina equipments ama nothing, ni space tu.
Okay. Okay. Ni space tu. So you are staying in an empty room somewhere in Mirema.
So niko kwa room mahali Mirema, but ni place ya biashara, unaona. So ni place yani yenye place ikipata biashara itaanza biashara, itaendelea na biashara, unaona.
But si place pako, si ndio?
So si place ni boro tu kidogo, ni survive tu kidogo, which bro imenisaidia.
Ni place msame kupea ubuoro. Kijana nataka kubuoro. For how long ulilala nje?
By the way, wacha nikuambie, hiyo place ndio imeniheal.
Okay.
Yeah, hiyo place ndio bro, mi nime experience like msee anaweza chizi, ni real, like unaweza feel una chizi, but me I've always been kuna phrase nimekwanga tu nikisemanga all over the years, huo sio mimi, huo sio mimi, huo sio mimi. So sometimes nikifeel tu na feel tu na feel naenda zone fulani mbaya, naenda tu mahali nasema huo sio mimi, huo sio mimi, huo sio mimi, alafu narudi sawa. So nimekuwa tu nikipigana vita ya kichwa pekee yani ile ya unajua
Yeah, I know. Nitio Mosha, ambia Mosha asiende mbali.
yani yeah. So hiyo place imenisaidia sana, ni madam fiti sana, naitwa Eileen, amenisaidia sana bro, na siwezi lalamika man.
Okay.
At least place naweza
Before this ulilala nje for how long?
I think 3 months.
Ulilala nje for 3 months. Basically ulienda ukakuwa chokosh for 3 months.
Yeah. 3 months manze, but si kutoka. The thing is venye nilifungiwa keja hapo hivyo ndani ya ploti, sasa niliamua tu kusurvive hapo ndani ya ploti kimangoto tu.
Okay.
Alafu sasa unajua pia mi nimeishi na watu ile ya sijifichi. Sasa hiyo ndo kitu pia umenisaidianga. So sasa unajuanga huu ni sita. So mi huishi na wase, mi nikiishi na watu na niko kwa noma najua ni watu. So mi huishi na watu hivyo. So wase wanajuanga huu ni sita, but unajua sasa raia pia kama haina uwezo wa kusaidia, wanakusaidia tu vile wanaweza.
Yeah.
So mi nilisurvive hapo nje for like 3 months tu.
Okay.
3 months ndio finally nikatoa vitu nikapeleka kwa huko kwa huyo madam. Yeah. So nimekuwa nikisurvive tu hivyo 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 hivyo.
Umelala njaa mara ngapi?
Hey. Hey, hey. Bro, I think okay, mi siwezi sema ati siwezi put into numbers, but naweza tell nime experience njaa. Although kuna watu wana njaa bro, but naweza sema nime experience njaa bro. Hiyo ndio kitu mimi naweza nikasema. Na in between hizo moments zote nimekuanga tu nikitaka vile naweza keti tu kwa hiyo kiti one more time. Unaona venye tu naweza keti kwa hiyo mashini. Sasa hiyo mashini ndio imekuanga struggle bro. Like mimi tools, like bro mi tools, unaona tools hizo ndio vitu mimi nahitaji, na ndio nimekuwa nikifight for the longest time nipate, cause nikiget hizo tools nitapata mahali, najua nitang'ang'ana nipate mahali pa kuishi, unaona, cause naweza pata mahali pa kuishi na sina tools.
Okay. Okay.
Yeah, so
So guys, basically, Sita is still not telling you guys everything, but it's not my place to say. So one day he'll talk about them.
Ni kunoma bro, in short Obinna, ni kunoma man.
However, yeah.
Unajua ni ile
No, it's okay, bro. It's okay.
there's a time nilijiachilia bro, nikarudi back there nika yeah man.
It's fine. No, it's fine. You see, no, it's fine. It's fine. I'm just painting the picture. You don't have to say more than that, at least for now.
Asante. Asante bro.
You'll say it later.
Asante.
That's what I've said.
Asante bro.
It's not my place to say.
Asante bro.
But this is where we are at men. He's laughed the entire interview.